والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ndugu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na mchango wetu wa kuwasaidia na kuingiza furaha kwa mayatima hawa. Jana mchango wetu kama sikosei tulikuwa 151,000 tulizopata jana. Inshallah kesho tutajaribu kuzifanyia orodha na kutoa zile ambazo tumepata kutoka mwanzo. Kwa hiyo inshallah kwanza tujihimu kwenye hili na tusichoke. Kila wakati tukumbuke maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote unachokitanguliza kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya nafsi yako, yani unajipa wewe mwenyewe, lakini umekitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tajiduhu inda Allah, utakikuta kule. Huwa khairan wa a'zama ajra, utakikuta ni kizuri na ni bora na kina ujira mkubwa sana. Kwa hiyo inshallah tusichoke haya na tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna, mu'min hashibi khairi mpaka iwe mwisho wake ameingia peponi. Allah atujalie katika hao. Ndugu wa Kiislamu, baada ya hilo kuhimizana hayo, tunarudi kwenye ile aya 189 ya surati Al-Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza juu ya miandamo ya mwezi. Qul, sema e Muhammad, wajibu masahaba zako, na iwe ni funzo kwa wao na vile vile kwa watakaokuja baada ya hapo, kwani Qur'ani imeletwa kuwa ni mafunzo kwa umma mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambie hiya mawaqitu linnasi walhajj, hivyo ni vipimo kwa ajili ya watu waweze kujua nyakati. Na neno nyakati hapa wanazuoni akiwemo Imamu Ibn Kathir na wengineo wakatupa tafsiri ndani yake ya kueleza kuwa ni vipimo vya watu kujua mikataba yao inayofungamana na hiyo miezi na tarehe watakazowekeana, vile vile kuweza kujua wanawake ambao wameachwa wakaweza kujua eda zinamaliza nini eda zao. Una eda, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Imewekwa eda ya mtu mfiwa, na eda taratibu yake ni kuwa hutizami tarehe ya kizungu, unatizama tarehe ya alhijri. Hii ndio unaitizama tarehe alhijri, hutizami tarehe almiladi, unatizama tarehe alhijri. Kwa hiyo amefiwa leo ni mwezi ngapi? Leo ni mwezi mfano 6 wa Dhulhijja na ndio amefiwa. Kwa hiyo hesabu inakwenda 6 itakayokuja ya Muharram na 6 itakayokuja baada ya hapo ikafata na Safar na ikaja Rabiul Awwal na Rabiul Thani. Ikifika tarehe 6, ikifika tarehe 16 eda yake imemaliza. Huwezi ukajua bila kupitia al-ahilla. Hiyo ndio tafsiri ya hii aya, na imekuja hii aya ili kuonesha kuwa kile ndio kipimo watakachotumia watu katika maeneo yote watakaoishi katika dunia hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea kitu ambacho ni chepesi, na Allah Jalla Jalalu hawakalifishi wanadamu jambo ambalo liko nje ya uwezo wao. Kwa mujibu wa matangulizi ya maneno haya ni kuonesha sasa kipi alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, aliendana na haya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au alijikalifisha mambo ambayo yaliyokuwa yako nje ya uwezo wake? Hakufanya hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakujikalifisha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko Madina toka ameingia mwaka wa kwanza, na mwaka wa pili kafaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Na kwa maelezo ya mwanachuoni Imamu Ibn Hajar, hapo pia ikaja sikukuu ya Eidul Fitri pamoja na Eidu al-Adha, na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakuta wale watu wa Madina wana siku mbili wanafurahikia, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qad abdala lakum aidani, Allah jalla jalaluhu aidaini, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni bihima kwa hizo idi zenu mlizokuwa nazo, amekupeni idi mbili, Eidul Fitri wa Eidu al-Adha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwaka wa pili yuko Madina, alikuwa yeye anafurahikia Eidul Fitri na anafurahikia Eidu al-Adha. Na kuanzia huo mwaka wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka imefika mwaka wa 8 ndiyo imekuja kitu kinachoitwa Fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 6 alikwenda kule kutaka kwenda kufanya umra, makafiri wa Kikuraishi wakamzuia, na ikawa mvutano mkubwa sana kiasi ambacho walikaribia kuuana na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kumpeleka Uthman bin Affan kama ndiyo mufawidh, ndiyo mzungumzaji, ndiyo mjumbe wa diplomasia baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale Makuraish, walimzuia na pakatoka uvumi kuwa ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabai masahaba zake, ikashuka surat al-Fath, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kwa hiyo akambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wasiopungua 1400 na kwa hiyo masahaba hao walimbaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla jalalu akashusha rehma na pakapita kitu kinachoitwa sulhu al-Hudaybiyah. Huo ni mwaka wa 6. Toka mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwaka wa 6 nafanyika sulhu al-Hudaybiyah, mpaka Makuraishi wanavunja sulhu al-Hudaybiyah kwenye mwaka wa 8, na hapo kabla ya kufika mwaka wa 8, na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa jeshi kubwa sana, na ndiyo linaingia Maka na kufungua mji wa Maka. Hapo ndio unafunguliwa mji wa Maka kuanzia mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, nane, fathi Maka ndio imefanyika. Muda huu wote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga Ramadhani, anasherekea sikukuu, alikuwa anafunga ashri Dhilhijja na vile vile anasherekea Eid al-Adha. Lakini muda wote huu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hayo, huku Maka hakuna Arafa ya kuabudiwa Allah jalla jalalu. Arafa iliyokuweko huku watu walikuwa wanafanya nini? Wanamkufuru Allah jalla jalalu, wanazunguka Al-Kaaba mpaka waliokuwa wanazunguka uchi, masanamu yamejaa kabisa. Haya yote yanaonesha wazi kabisa ni kuwa hakuna mafungamano yoyote ya suala lile la Idi na kuwa eti kuna ibada fulani ndio maana imekuja Idi hii. Ndugu wa Kiislamu, Idi hii imekuja toka Allah jalla jalalu ameumba mbingu na ardhi na kuzipa utukufu miezi minne. Hayo ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surat At-Tauba aya 36, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Utukufu wa hizi siku toka Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, na suala la ibada nzima ya hija toka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ibada hii kwa miaka mingi sana huko nyuma, toka wakati wa Nabii Ibrahim alipoamrishwa kuijenga ile nyumba tukufu, na baada ya hapo Nabii Ibrahim akaondoka duniani, pakaanza kuharibiwa kidogo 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 mpaka yakajaa masanamu na ile ibada ikapotea, zikabakia zile tarehe tu zinajulikana, lakini ibada zote zimeondoka. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa akikifanya alikuwa anatizama mwezi na anahesabu adadi, Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuweko wengine wako wapi? Uhabeshi, ambao walihama mapema kabisa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina kwa muda, ndio wao wakaja wakahamia Madina, lakini kulibakia Waislamu wengi sana kule Uhabeshi. Vile vile maeneo ya Yemen ilikuwa tayari kuna Waislamu vile vile. Ndugu wa Kiislamu, baada ya hapo miji ikatanuka kwa kiwango kikubwa sana. Kukawa kuna miji ya Palestina, yani mji mzima wa Shamu huu ambao unakusanya Palestina, Urdun pamoja na maeneo tofauti yaliyokuwa ya karibu, na vile vile maeneo ya Iraki huku, maeneo ya Furs ambayo ni maeneo ya Irani na maeneo mengi sana. Hebu jiulize swala, wote hawa walikuwa wanajua vipi kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, walikuwa wanajua vipi kama kule Maka kuwa tarehe fulani ndiyo watu wanasimama Arafa? Ilikuwa kuna njia, uwezekano wa kujua? Hakuna njia, hakuna njia. Na njia kama itakuwepo ni kwa ile miji ambayo iliko karibu, lakini itakuwa ni taklifa kubwa kwa watu. Mji wa karibu kabisa kutoka Maka ni kuelekea Madina kilomita 400 na kadhaa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea na masahaba zake kwa muda wa siku 8. Kama atatubwa kijana mbichi kabisa na farasi, anaweza akatembea kwa muda wa siku 3 mpaka 4 labda. Sasa atembee siku 3 au 4, inabidi anatoka huku anapeleka taarifa, jama huku ushaindama mwezi, kwa hiyo tutasimama huku Maka siku fulani na nyie mjue. Sasa watu wa Iraki watapelekewa taarifa vipi? Subhanallah. Ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametupa dini yusri, nyepesi, kila mmoja anaweza kuifanyia kazi, hahitaji teknolojia wala hahitaji kuchukua pesa atafute MB afanye hivi. Mwenyezi Mungu ametupa dini iliyokuwa nyepesi, kila mtu anaweza kuifanyia kazi. Hivyo leo jiulize, Mmasai aliyekuweko kule mbugani ana kazi zake, ana shughuli zake na mifugo yake, inabidi ili awe yeye ni Muislamu na aweze kufanya ibada ya kufunga siku hizi 9 za Ashri Zilhijja, inabidi lazima awe na simu ya smartphone ndio aweze kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka yote hii, miaka yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-khilafa ar-rashida iliyopita, baada ya hapo waliokuja tabi'in, tabi'i tabi'in, masahaba wote waliosogea hapo na waliofuata mpaka mwaka 1300 labda pengine na 50, yaani tukirejesha wastani wa miaka 100 kutoka hapa tulipo, tuseme hii teknolojia ndio imekuja miaka 100. Hii miaka yote hawa walikuwa wanafuata nini? Uislamu au walikuwa wanafanya watakayo wao? Na walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wamezusha? Je, wao ndio wazushi au sisi tunaoleta sisi kwa sababu ya teknolojia? Ndugu wa Kiislamu, tusipumbazwe, tusipumbazwe. Wallahi, hoja ziko wazi kabisa, na hatusemi haya kwa matamanio ya nafsi yetu wala kufuata gurupu fulani, wala sisi kusema haya labda kwa sababu ya dhehebu fulani. Mimi kwanza sina dhehebu hasa kabisa, sina dhehebu lolote unalijua wewe. Mimi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nasoma madhehebu yote yaliyokuwa maarufu ya Kiislamu yanayojulikana haya ya Kisunni, nasoma vile vile dhehebu la Kiibadhi, nasoma yani elimu zote ambazo zilizokuwa hazina wasiwasi wake tunasoma na tunachukua haki pale ambapo ilipo, kwa sababu Mtume sala sallam hakuwa na dhehebu. Ndugu wa Kiislamu, kilichofahamika hapa na ndicho nilichotaka kukiingiza kwenye nafsi zenu kuwa kule Saudia walitangaza kuwa siku ya Ijumaa ndiyo mwezi mosi, ijapokuwa tangazo hilo lilikuwa ni la uongo, si suala ambalo linaendana kiusahihi kiutaalamu, kwa sababu wanasema mwezi ulizaliwa kwa hesabu za Greenwich ulizaliwa saa 6 na dakika 38, kwa hesabu ya nchi zetu hizi umezaliwa saa 9 na dakika 38. Vipi mwezi unazaliwa saa 9 na dakika 38 unakuja kuonekana baada ya masaa 3 magharibi unazama? Wameuonea wapi? Wameutoa wapi? Mifukoni mwao au ni kope zao walizokuwa nazo kwenye macho zisizoona zimeona kama ndio mwezi mbele ya macho yao? Wallahi ni uzushi uliokuwa umepindukia mpaka. Je, sasa shekhe, wale mahujaji wetu itakuwaje? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma taftirun wal-adha yawma tudahun. Hii hadithi wanazuoni biittifaqi ya wanazuoni katika kuifasiri hadithi hii Na usomaji wake sahihi ndio huu: as-sawmu yawma tasumun walfitru yawma tudahun. Kinyume na vile wanaofahamu baadhi ya watu wakaisoma au baadhi ya wanafunzi wakasema as-sawmu yawman tasumun, funga ni siku moja mtakayoifunga, walfitru yawman tuftirun, waladha yawman tudahun. Sio usomaji sahihi. As-sawmu yawma tasumun walfitru yawma taftirun waladha yawma tudahun. Wanazuoni wanasema haya maneno yamekuja katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafunza masahaba zake, kwa sababu zilitokezea baadhi ya siku masahaba wakawa hawajauona mwezi katika maeneo yao, wakaendelea kufunga Ramadhani, lakini walipofika asubuhi saa 2 saa 3 akaja mtu kutoka maeneo ya mbali kidogo ya kilomita 3 4 5 nje ya Madina, akasema ya Rasulullah, nimeuona mwezi. Umeuona mwezi? Unashuhudia la ilaha illallah? Nashuhudia ya Rasulullah. Ya Bilal, adhim fi nnas, ya Bilal, watangazie watu mwezi umeonekana. Watu wakaambiwa wale, na siku ya pili yake ndio ikafanywa siku ya Idi, na watu wakasali ile Idi kwa siku ya pili, ikawa ni siku ya pili. Sasa kwa maana hiyo masahaba wakaona, sasa si imetupita ile siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wakaifasiri wanazuoni wakasema haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonesha kuwa panapotolewa taarifa ya suala ya ibada iliyokusanya watu wote kwa jumla jamala, likitokea kosa la kusogea mbele au kurudi nyuma, basi ile ibada yao yote inakuwa ni ibada sahihi, hakuna kosa lolote ndani yake. Ama katika wale waliotoa tangazo, kama waliotoa tangazo wanajua hasa kuwa bwana tunatoa tangazo, lakini kwa sababu zetu za kisiasa na kwa sababu zetu zozote walizokuwa nazo huko nyuma au matamanio ya nafsi zao, watabeba dhima na dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakwenda kujibu, lakini ibada ya watu itakuwa ni ibada sahihi kabisa. Na vile vile mwanachuoni Ibn Uthaymeen na vile vile Ibn Baz wote wameeleza wazi kabisa ya kuwa hii hadithi ndiyo inayoonyesha wazi ya kuwa watu wanatakiwa washirikiane katika maeneo yao katika kutekeleza ibada na sio mtu kujitenga. Kwani wakasema hata kama mtu anasema kauona, basi wanasema madamu haikukubaliwa shahada yake anatakiwa afunge na watu, ijapokuwa kuna khilafu baina ya wanazuoni. Lakini ndugu wa Kiislamu, tunachokipata hapa katika funzo kubwa sana, kama kweli tunataka mwenendo wa Mtume swalla sallam aliyodumu nao yeye na masahaba zake na tabi'in na tabi'i tabi'in na aima wote waliokuja baada ya hapo mpaka mwaka wa juzi wa 1350 au 345 au zaidi kidogo, basi wallahi miaka yote hii kilichowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa watu wafate kwenye maeneo yao. Sasa je, shekhe, lakini ndio tunawaona kule wamesimama watu, hata ukiwaona Imam Ibn Uthaymeen anasema wazi kabisa, na wanazuoni wengi, lakini tunawataja hawa kwa umaarufu wao na wengine wanawakubali zaidi, wanasema wazi kabisa, tena wametoa mifano, ikiwa itatokezea kuwa mtu ameuona mwezi mji fulani au nchi fulani wametangulia kabla ya Maka, inamaanisha wao wamefika siku ya mwezi 9, Maka ni mwezi 8, wakasema fungeni mwezi 9. Sasa hii mwezi 10 yetu sisi itakuwa ndio watu wamesimama Arafa. Sasa vipi? Anaambiwa ni haramu, haijuzu kufunga kwa sababu nyinyi mliuona mwezi, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, ni vipimo vyenyewe vya ibada, na nyinyi mwezi mmeuona. Kwa hiyo wale hawalazimiki kukufuateni nyinyi watu wa Saudia, na nyinyi hamlazimiki kuwafata wao katika ibada yao, bali mnalazimika hichi alichokukulazimisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha kufuata maeneo yenu. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Kwa hiyo hizi ni hadithi zimeongoza kabisa, bali mwanachuoni Bin Baz katika kutoa fatwa yake akarudi kwenye kauli ya Ibn Abbas akasema kwenye suala alomuuliza mtu mmoja yuko Iraki, je, nifate watu wa Iraki nikufuateni nyinyi katika miji mitukufu? Mie nimeona siku ya mwanzo nimefata huko, sijui unaniambiaje shekhe, nimepatia hajapatia? Akaambia la, ukupatia, ulikosea, ulilazimika wewe ufuate maeneo ambayo ya watu unaofunga nao pamoja na sio kutufata sisi.
Na akasema walaka uswatun min Ibn Abbas wa man qala biqawlihi, na una kigezo cha kufuata hasa kutoka kwa Ibn Abbas na kila aliyefuata akasema kauli yake. Ibn Abbas inajulikana aliletewa taarifa hii ya uhakika kutoka Sham, tena inatoka kwa Amirul Mu'minin kwa wakati huo, naye ni Muawiya Ibn Sufyan. Imekuja hii taarifa radhiallahu anhu sahabati ajmain, imekuja hii taarifa. Kwa hiyo kufika pale akaambiwa hutosheki wewe na kumfuata Muawiya na ndiyo Amirul Mu'minin? Akasema la, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala nazalu nasumu hatta nara alhilala au nukmila 30, tutaendelea, hatutokuwa na habari ya mtizamo wake, ametutangulia kwa siku moja mpaka tuuone mwezi au tukamilishe siku 30. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amethibitishwa kwa maneno na vitendo vyake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wote waliofuata baada ya hapo, na tabi'in na tabi'i tabi'in. Na Ibn Abbas wakati anatoa mafunzo haya kwa Kuraib aliyekuja wakati huo, alikuwa vile vile kuna masahaba wapo wakati huo, na katika mji wa Madina wanatambulika, na kulikuweko na tabi'in wapo wa kutosha kabisa, na hakuna hata mmoja aliyepinga kauli yake. Hakuna riwaya hiyo inayoonesha, bali wote imeonekana kuwa ni ijmaa kutoka kwao, kwa uchache ni ijmaa iliyokuwa sukuti. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tumesema tuyaweke wazi haya. Siku ya tarehe ya siku ya Jumamosi, kuanzia Jumamosi tuliyoianza nayo ya mwezi huu mpaka Jumamosi itakuwa ni mwezi 8. Kwa hiyo siku ya Jumapili itakuwa ndio mwezi 9. Wao kule watakula sikukuu, lakini sisi haitushughulishi hiyo. Kinachofuata hapa ni hizi tarehe alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuthibitisha zaidi ni kuwa hata wao walikosea kwenye ile tarehe. Kwa hiyo siku ya Arafa itakuwa ni siku ya mwezi 9 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Allah Allah, Islam, msikose kuifunga hii. Hiyo ndio adhaful iman inavyotakiwa. Sasa ufunge siku zote hizi. Hivi ndio inavyotakiwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kufanya hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'ya fil janna, mwenye kuhuisha sunna yangu amenipenda na mwenye kunipenda atakuwa nami katika pepo. Allah atujalie katika hao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atubarikie kile tulichotoa kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, na atubarikie kile tulichobikisha majumbani mwetu. Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye kazi zetu na biashara zetu na kwenye mambo yetu yote, na tunamkabidhi yeye, innahu ala kulli shay'in qadir. Allahumma amilna bima anta lahu ahl fa innaka ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira. Allahumma amilna bima anta lahu ahl fa innahu ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira. Allahumma amilna bima anta lahu ahl fa innaka ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.